Kimoja, kaongeze mipaka yako, useme siendi kupanga mahali pengine, nikitoka hapa nina nyumba yangu. Tena mwambie hata mwenye nyumba, ongea kama utani naye, mwambie mwenye nyumba, miaka 3 ijayo utaacha hii nyumba, utaondoka. Mwambie utaacha hii nyumba, utaondoka. Hii nyumba naandaa hela kwa ajili ya kukuondoa. Tafuta mahali pa kwako, hapa nimepapenda. Aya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 . Watoto wa Bwana, kama mnielewi mtakaa mnatia huruma miaka yote, lakini kama mnanielewa, huu ndio urithi wa watoto wa Bwana. Acha kuishi unatia huruma, acha kula chakula ambacho sio stahili yako, sio stahiki yako, sio mapenzi yako. Unakula kwa sababu huna hela. Acha, tangaza kula chakula kizuri, tangaza kuvaa mavazi mazuri, tangaza kuishi maisha mazuri. Bwana atakuangalia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina. Mstari wa 18, ndipo Bwana alipomaliza kuongea na Ibrahimu, alipomwambia huu ndio urithi wako, alichokifanya akajenga madhabahu. Unaoona wanatoa sadaka hapa, wanajenga ni madhabahu, wanajenga ni urithi. Usije ukashika uchawi, usije ukawashika uchawi wenzio. Hii inaitwa kumiliki, na wote wanaojielewa. Na ndio maana nikupe tu mifano iliyo hai. Tena ushinde unayemwonea wivu. Ndio maana unakuta nikipita hapa, Sarafina anasemaga, anasema wewe Raheli, naomba upitie hapa, kuna kandoo ka mkaa ka 3000 ka baba, pitia hapa, na hajawahi kufilisikaga. Nataka nikwambie, walioombaomba na wanaotia huruma ni wale ambao wanafikiri kutoa ni umaskini. Nikupe siri tu hiyo, inawezekana uelewi. Hata ninapoenda kwa kiburi kabisa, napita na bodaboda, nasimama pale na paki, namwambia sina buku, lete buku tumpe huyo hapa. Na ndio maana nakwambia wale waliobarikiwa ni wale wanaojua kujenga madhabahu. Ukijenga madhabahu hutafilisika, hautafilisika, hautafilisika. Sema amina, sema amina. Bibi Raheli, kama unataka kujifunza, nenda kwa huyu binti kwake, utajua kwamba wewe mtoto ndo wanasema wewe ni bachelor hujaolewa. Hajaolewa, lakini maisha aliyo nayo mule ndani, hata wewe ukasome na mume wako, hata wewe ukasome na mume wako. Lazima tufike mahali tutangaze baraka za waziwazi. Kuna watu wanafikiri kutoa sadaka ni kufilisika. Acha ufilisike kwa mara ya kwanza, kwa sababu hujui maana ya kutoa sadaka. Lakini ukiendelea kutoa, kutoa, Bwana atakukumbuka, Bwana atakuinua, Bwana atakurehemu, Bwana atakupandisha. Acha kuishi maisha ya wapagani ambao wanasema sema ovyo ovyo, wanalalamika lalamika, wanalialia ovyo ovyo. Acha kuishi maisha yao, ishi maisha ya kinabii, ishi maisha ya kinabii, ishi maisha ya ahadi za Mungu, ishi maisha ya nadhiri za Bwana. Bwana ametangaza hii Mbalizi, watakuinulia mikono, watakuja kukurudisha. Angalia mashariki mwa Mbalizi, angalia kaskazini mwa Mbalizi, angalia kusini mwa Mbalizi, angalia magharibi mwa Mbalizi. Bwana amekupa kila upande, kila upande wateja watatoka, watakuja kwenye biashara yako, watakuja nyumbani kwako, watakujilia, watakujilia kila upande wa magharibi mwa Mbalizi, mwa Gilgali, wataijilia kanisa hili, wataijilia hema hii. Unanielewa? Sema amina. Unanipenda? Sema amina. Unanikubali? Sema amina. Unaniamini? Sema amina. Unaniamini? Sema amina. Haleluya, haleluya. Angalia uliposimama, angalia unapofanya biashara. Mwanafunzi wa chuo, angalia chuo ulipo, mahali pa chuo ulipo, katika chuo. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kila mtu ashughulika na ya kwake, huyu anashughulika na ya kwake, mwacheni. Sema tena amina. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo unapofanya biashara, hapo kwenye genge lako la vitumbua, kwenye genge lako la mihogo, kwenye genge lako la nyanya, kwenye genge lako, kwenye duka lako, kwenye duka lako la nguo, kwenye chumba chako cha kushonea cherehani, hapo ulipo kwenye ofisi yako, angalia magharibi, angalia mashariki, angalia kaskazini. Bwana amekupa watu hao ni wa kwako, wote wanaozunguka ofisi yako, wanaozunguka duka lako, wanaozunguka chumba chako, wanaozunguka genge lako, Bwana Amina. Biblia inasema mstari wa 18, Biblia inasema hivi,